Ndugu msikilizaji wa idhaa ya Kiswahili, ninakukaribisha katika sehemu ya kwanza ya mahojiano maalum na Askofu Kilaini, askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Bukoba.
Hivyo ni furaha yangu sana kuwa pamoja nanyi ili tuweze kubadilishana juu ya mambo ya kichungaji, mambo ya Mungu na mambo ambayo watu inawasaidia ili kuishi maisha mema hapa duniani katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ametuelekeza namna ya kuishi ili tuweze kufika kwake mbinguni. Jimbo la Bukoba ni jimbo, ukilinganisha huko Afrika, ni jimbo kongwe,kwa sababu lilianza mwaka 1892. Hivyo kwa namna hiyo ndio uinjilishaji ulianza. Hivyo kwa namna hiyo kwa kweli watu wameshakuwa hamasika kiasi cha kutosha. Katika jimbo asilimia ya Wakatoliki ni zaidi ya 65 asilimia, na ni karibu wanakaribia 700,000 katika jimbo Katoliki la Bukoba. Na hivyo kazi inakuwa ni nyingi na kazi inakuwa ni kubwa, lakini nzuri. Katika Wakristo hawa tunahamasisha, bahati nzuri tuna watendakazi zaidi ya mapadre 150 wa jimbo ambao wanafanya kazi hapa, na wamisionari wachache, sio wengi sana, ni kama 7 hivi. Na ingawa mapadri wengine tumewatuma nje, wako katika baraza la maaskofu, wako katika seminari mbalimbali za taifa wanafundisha, wengine hata wako nje ya nchi, lakini wengi bado wako hapa ndani, na wote wanajitahidi katika kufanya kazi ya kuendeleza neno la Bwana. Kazi kubwa tunayoifanya hasa ni ya kuimarisha Ukristo ambao tulionao. Ni kweli kabisa tunapaswa kupata na wale wapya, lakini wapya sio wengi, kwa sababu wengi ni Wakatoliki, kama sio Wakatoliki ni Waprotestanti. Hasa Waprotestanti walio wengi hapa ni Waluteri ambao wanaweza kuwa kama asilimia 14 hivi au 15, na Waislamu ni wachache sana. Hivyo tunachofanya sasa ni wale Wakristo tulionao Wakatoliki kuwaimarisha wabaki Wakristo imara ambao wanaendeleza dini yao kuanzia kwenye familia mpaka kwenye miundombinu mikubwa ya taifa, hasa ya jimbo zima. Na katika familia, tukianza katika familia sawa, lakini hasa kitengo kikubwa tunachokisaidia ili kisaidie kwenda chini, kisaidie na kwenda juu, imekuwa ni jumuiya ndogo ndogo. Jumuiya ndogo ndogo za Kikristo zimekuwa siku hizi msingi tangu ilipopitishwa na AMECEA mwaka 1976, ikapitishwa rasmi kama kipaumbele cha uinjilishaji na Baraza la Maaskofu Tanzania mwaka 1977 wakapitisha. Imekuwa kipaumbele kwa Tanzania nzima. Lakini kwa namna ya pekee kama mahali pengine hapa hapa Bukoba, ni kwamba ukiwa na jumuiya ndogo ndogo zilizo imara zinasaidia kuimarisha familia, kiasi kwamba zamani palikuwepo na ukoo. Familia ikipata matatizo inaingia kwenye ukoo, wanasuluhisha. Sasa ukoo bado upo huko vijijini, lakini sio imara kiasi hicho. Hivyo tunataka sasa jumuiya ndogo ndogo iwe ndio ukoo mpya wa Kristo, kiasi kwamba hata familia ikipata matatizo iweze kupata mahali pa kukimbilia katika jumuiya ndogo ndogo. Hivyo jumuiya ndogo ndogo sio tu kuketi na kusali na kuondoka. Hapana, jumuiya ndogo ndogo ziweze kuingia katika maisha ya Kikristo. Yaani jumuiya ndogo ndogo ni katika kuinjilisha, kuingiza maisha ya Kristo katika maisha ya kila siku ya binadamu. Na maisha ya kila siku ya binadamu anayaishi kule kijijini mwake, anayaishi kule kwenye kitongoji, anayaishi kule kwenye mtaa kama yuko mjini. Na maisha hayo yatawezekana kama anayaishi na wale watu ambao wanamjua na yeye anawajua. Anakutana nao kila siku na wanakutana naye kila siku. Watoto wake wanacheza na watoto wao, na yeye anaenda anafanya kazi shughuli mbalimbali za kijamii pamoja na watu hao. Na wanapozifanya wanazifanya wakifikiria vile vile juu ya imani yao. Ndio sababu tunasisitiza sana juu ya jumuiya ndogo ndogo na tunaimarisha juu ya jumuiya ndogo ndogo. Sio kwamba hatuongei juu ya familia, hatuongei juu ya watoto, hatuongei juu ya vijana, lakini wote tunaongelea nao wale tunawasisitiza kuanzia na kusisitiza pale kwenye jumuiya ndogo ndogo kama kanisa la msingi ambalo unaweza ukaliunganisha ukafanya kazi pamoja. Ni kweli familia ndiyo nani ya msingi, lakini familia hiyo ni familia, ni watu wa ndani wale. Lakini kile cha nje kabisa, baada ya kuanzia kwenye kigango au kwenye parokia, tunaanzia kwenye jumuiya ndogo ndogo. Na hiyo kwa kweli mapadre wote wanasisitiza juu ya ile, kwa sababu jumuiya ndogo ndogo ndio inatusaidia kutafuta watoto wa kubatiza katika vijiji, ndio inatusaidia kuona akina nani hawajafunga ndoa lakini wanaishi pamoja, ili kuweza kuwashawishi na kuwaelekeza ili waweze kufunga ndoa. Ili na pale anapokwenda wanamuelekeza, jamaa, tunakwenda kutembelea familia hii iko hivi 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 hivi. Watakupa kila kitu juu ya familia ile. Hata unapokwenda unakwenda unajua familia ile ikoje, wameshaifikisha wapi, wameshaisaidia mpaka kiasi gani, wewe unaweza ukaisaidia vipi zaidi. Hata wale wanaokuja kupata sakramenti nyingine, komuni ya kwanza, kipaimara, wanajaza forms zinapitia katika jumuiya ndogo ndogo, ili kusudi ile jumuiya ndogo ndogo iwe na uhai, iwe na kazi ya kufanya. Hiyo kwa kweli ndio kazi kubwa sana tunaifanya katika ngazi ya msingi. Na baada ya hapo katika ngazi za juu, sehemu nyingi sana bado kuna ujenzi, kwa sababu watu wanaongezeka na tunataka kupeleka imani Na ibada karibu na watu. Hivyo watu wanajitahidi kujenga na kukata maparokia. Sasa hivi tuna maparokia karibu 44, lakini tunataka yaongezeke zaidi sana, ili mtu aweze kwenda kwa urahisi kusali, na hivi ataweza kusali mara nyingi zaidi kuliko anavyosali sasa. Ni kweli kwa sababu tuna mapadri, basi tukipata mapadri wengi zaidi vile vile waweze kutengeneza sio tu vigango, ziweze kuwa parokia. Hivyo kuna ujenzi mwingi sana unafanyika katika sehemu mbalimbali. Wanapata ardhi watu wanaanza kujenga. Na unapojenga, kitu kinachokuja sasa hivi ile uelewa wa watu, ili waweze kutegemeza kanisa lao. Ili waweze kutegemeza kanisa lao, wanapaswa kuwa wamiliki wa kanisa lao. Kwa sababu kama hawajui kwamba kanisa hili ni la kwao, wataona kanisa ni la padre, kanisa ni la katekista. Ili kanisa liweze kuwa la kwao, ukishatoka kwenye jumuiya ndogo ndogo ndio unaunda tunaita hizi halmashauri za walei. Kiasi kwamba Wakristo kuanzia jumuiya ndogo ndogo wanachagua viongozi wao, na viongozi waliotoka kwenye jumuiya ndogo ndogo wanachagua viongozi wengine katika ngazi ya jumuiya kubwa, tunaita jumuiya mama. Jumuiya mama zinakwenda kwenye kigango, kigango kinakwenda kwenye parokia, ili kusudi mipango inayofanyika inakuwa mipango yao. Kama mnaamua paroko au mapadi wanaokuwepo wasifanye uamuzi wa vitu vya maendeleo katika parokia bila kuhusisha hawa halmashauri ya walei, na wakisha wahusisha hawa ndio wanapeleka hiyo habari kwa watu, na watu wanajua kweli kitu cha kwetu hiki. Hata na paroko akiondoka akija mwingine anajua kitu kilichoamuliwa ni 1 2 3, na mpango wetu wa kazi ni 1 2 3. Na hiyo inasaidia kuleta ule kujitegemeza, kwa sababu wanafanya kitu ambacho wanakielewa ni cha kwao, wamesaidia kukiamua na wamesaidia kufanya mipango na wanapata ripoti. Hiyo ndio ripoti za fedha, ripoti za kila kitu. Hiyo inasaidia kidogo ili watu wajue kwamba kanisa liwe la kwao na kwamba mapadi ni watumishi katika ile kanisa. Ukienda kwa mambo ya imani ya dini, mapadi ndio wanajua sana mambo ya teolojia na nini. Hapo hawezi kusema bwana waamini wameamua sasa kugeuza eti tupate wake wawili, padi atakubali. Hapana. Na hiyo ni mambo ya kidini. Lakini mambo ya maendeleo, tujenge kanisa, tujenge kigango, tuanze na benchi za kanisa. Je, nyumba ya mapadre tuisaidieje? Wasaidie kujua mapadre watakula nini, mapadre wataishije. Hii imesaidia sana kwa watu kushika hatamu ya maendeleo ya parokia zao, na hiyo tumeifanya, na ndio sababu katika jimbo tumeweka mwongozo wa fedha ambao unachukua fedha za parokia zijulikane zinakwendaje, na mpangilio wa mwongozo wa fedha, yani kiasi kwamba hata pesa zikija za Jumapili Wakristo wazihesabu, wajue ni ngapi, waziandike, wajue kwamba zimekuja pesa kiasi hiki. Kwa namna hiyo watu wanajua hela zao zimekuja ngapi, zimefanya kazi gani, tunakosa kiasi gani, tuongezeje. Hivyo watafanya kwa nguvu zaidi mikakati ya kuendeleza kanisa. Hiyo ni katika sehemu ya maendeleo ya kanisa na maendeleo yanayoenda katika kanisa.
Huyo alikuwa ni Askofu Method Kilaini katika mahojiano yetu maalumu na idhaa ya Kiswahili ya Radio Vatican. Ni Sista Angella Rwezaula, Vatican News.